Tukirudi hapa kaunti ya Mombasa, licha ya serikali ya kaunti ya Mombasa kupiga marufuku ya kutozwa ada ya kujaza abiria kwenye vituo vya magari ya usafiri wa umma, hali hiyo bado inaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya vituo jijini humu. Kama anavyotueleza mwanahabari wetu Rukia Salim, shughuli hiyo ya manamba inaendelea kutekelezwa katika eneo la Bamburi, eneo bunge la Kisauni.
Ni katika maeneo ya Bamburi, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa, ambapo manamba wanaendelea na shughuli zao za kujipatia riziki kwa kujaza abiria wanaoabiri magari ya usafiri wa umma maarufu kama matatu. Licha ya jitihada zao za kila siku, hatua hiyo imeonekana kupigwa marufuku na serikali ya kaunti hii, haswa kwa kile wanachodaiwa kukitekeleza, ambapo manamba hao wanapojaza magari hayo huwatoza ada wenye magari. Manamba hao wamejikita katika kazi hiyo na kuhakikisha kuwa wanaitekeleza kwa umakini na utaratibu kwa kiasi cha kuwa na daftari maalum kunakili nambari za usajili wa magari wanayojaza na hata aliyejaza kwa wakati huo. Kulingana na mshirikishi wa muungano wa wamiliki wa matatu ukanda wa Pwani, Salim Barak, amebaini kuwa hatua hiyo ya manamba kutoza magari ada ni kinyume cha sheria na kupigwa marufuku kwa muda mrefu, ila ameikashifu serikali kwa kutochukua hatua za kukabiliana na wanaotekeleza hayo.
Transport Licensing Board Act hawaruhusiwi kuwa barabarani. First and foremost hawafai kuwa barabarani. Wacha kulalamikia kwa serikali. The right guys ambao wanahusika kwa swala hili ni NTSA. Tushafanya nao mwezi juzi juzi hapa mara mbili, Koblenz Hall na Castle Royal Hotel. Tushafanya tukairaise hiyo issue, nothing has happened. Kwa hivyo tunailaumu NTSA plus county government walishughulikia ile swala immediately. Wananchi wanalalamika kuhusu manamba vile kunyanyaswa na saa ingine wanashurutishwa mpaka wanatusiwa.
Mohamed Zoro ni mmoja wa manamba katika eneo hilo la Bamburi. Ananieleza kuwa aliamua kujishughulisha na kujaza magari kama njia moja ya kujipatia ajira, haswa ikizingatia ukosefu wa kazi uliopo katika kaunti ya Mombasa. Aidha, ameongezea kuwa japokuwa wanatambua hatua hiyo inapingwa na serikali, imewabidi kufanya kazi hiyo badala ya kujihusisha na masuala ya wizi.
Kazi hii nashukuru, sikosi kama 1000 kwa sababu ya uraibu. Si unajua uraibu pesa ikai, hiyo 1000 yenyewe unapata si ya pamoja. Unapata 1000, 200, 200, na kwa vile hakuna kazi pia. Na pia inachangia pia sisi tusiibe kwa sababu hakuna kazi, inatusaidia sana. Usipojaza magari, si utaona pochia mama ubakure.
Kazi hiyo pia ina mipangilio yake maalum ambayo kila mmoja wao anapaswa kuyafuata kama anavyonieleza Sami David.
Huwa tunajipanga kama leo ni hao wawili wanaingia shift yao mpaka kesho, kesho kuna ingia wengine nao wanaingia shift yao. Yaani wiki nzima tunahakikisha sote yani kimezunguka kile kitabu, lakini kwa siku kuna kiasi fulani ambao huwa tunaweka, yani ile pesa ipate kutusaidia kwa njia hata nyingine. Hiyo kuingia kwa hiyo chama, hakuna mtu mwingine anaweza kuingia kwa hiyo chama isipokuwa yani chi chama nchani wazaliwa tu, wakazi hapa Bamburi, wale wazaliwa wenye ambao hatuna kazi kama sisi.
Hata hivyo, hisia mseto zimeibuka miongoni mwa wakazi wa eneo la Bamburi kuhusiana na kazi hiyo ya manamba, ambapo baadhi wameikashifu wakidai imechangia katika utovu wa usalama, huku wengine wakisema kuwa imepunguza idadi ya wasio na kazi katika eneo hilo.
Swala hili la kujaza manamba magari nalichukulia kama swala la kimaendeleo kwa upande mwingine, isipokuwa ni utaratibu wa kazi inayofanyika ndio haina mwongozo mzuri, kwa sababu ya kuwa ingekuwa pengine kama viongozi wetu kidogo hivyo wanatutengezea kama stage, wale watu wanaweka kwa mpangilio ufaao, gari zinapangwa zinapakia baada ya moja baada ya moja, hakuna fujo katika mahali gari zinasimama. Tungefurahikia sana si watu wa Bamburi.
Usalama wao si mzuri sana hapa, kuiba kwingi, simu za watu, naona kushika watu kabari, kupiga watu visu, naona hapana na misako ovyo ovyo. Naona bana, mtu anashikwa bila sababu yoyote.
Ingawa imeonekana kuwa mzigo kwa wanaolipa ada hizo, wapo madereva wanaounga mkono manamba hao wakisema kuwa wamesaidia katika kuleta mpangilio mzuri katika kujaza magari.
Pamoja hizi magari huwa lazima ziwe na utaratibu fulani, atajua gari ya gani imekuja ya kwanza, nani alirauka kwanza. Sasa hao wanaandika zile utaratibu wa magari. Sasa mmoja sio kazi ya bure anafanya. Lazima apate kitu at least yenye anajikimu nao kimaisha. Yeye alirauka hapa usiku saa 9 alikuwa hapa. Ajue gari ya kwanza, ya pili. Asipofanya hivyo inakuwa kila mtu anataka kupanga at the same time yenye haiwezekani.
Licha ya serikali kuweka mikakati kuondoa vijana katika vituo vya kujaza magari, vijana hao katika eneo la Bamburi bado wameonekana kuendelea na huduma hizo za umanamba kwa kile walichokitaja kuwa kama ukosefu wa kazi. Nikiripotia habari za Mwambao, Rukia Salim, Pwani TV.